Wachezaji watatu wako Mzizima.
Eh.
Eh?
Mzizima ndio ofisi kubwa ya Azam FC.
Za Azam. Eh.
Wachezaji hao wako Mzizima na huenda wakasimamishwa
Watatu.
Eh?
watatu, au ni malegend kabisa wa Azam FC.
Kisa?
Ah.
Sababu
Wanacheza?
Sasa chukua sababu sasa, hii ndio ujue, ndio maana muda mwingine nasema Simba hii, Simba acha ifanye sana vizuri kimataifa.
Mhm.
Sababu ilikuwa ni hii, kuna ahadi imetoka bwana, mkiwatoa wa Somali kuna dola 10,000, sio 20,000,
ya,
Ah ah.
kuna dola 10,000.
ya kila mmoja.
Kila mchezaji?
Kila mmoja, timu nzima, yani kama milioni 22 timu nzima, wagawane timu nzima kwa wachezaji.
No.
Dola ngapi? 10,000. Ndio hapo ndo mkashangaa eti timu kama hii ikashindana na Simba eti na Yanga.
Dola 10,000?
Ndio chukua hivyo vitu, afu
Ah, hii sasa kuna wenyewe na waliona Wasomali.
baada hapo nataka nije nikupeni sasa, nani posho za Simba kwenye klabu bingwa wanavyotoa. Afu mpime sasa uzito. Afu ndio mgundue kwa nini Simba anafanya vizuri.
Sasa si waliona Wasomali hawa?
Hata kama sio, hata kama nani sio Somali, dola 10,000 kwa ajili ya wachezaji. Wakapambana wachezaji, wakaitoa, wakatoa wale wa Somali.
Eh. Eh, Wasomali.
Sasa mechi ya mwisho sasa ile baada ya kuwatoa wale wa Somali, sasa wale viongozi sasa ikabidi waende kwa viongozi wao.
Eh.
Bwana, kuna ahadi imetoka kwamba dola 10,000 kwa wachezaji.
Eh. Eh, mzigo. Eh.
Sawa. Viongozi wakachukua ule mpunga mpaka kwenye chumba cha kubadilisha nguo mule, bwana mpunga huu hapa. Ule mpunga kutoka sasa ikabidi uzuie meneja.
Wati.
Kuzuia meneja akasema bwana mpunga bwana huu tunagawana sasa, sio wachezaji tu, mpaka benchi la ufundi.
Eh?
Sasa hapo sasa ndio shughuli kaanza ikawa moto, akamwambia itakuwaje benchi la ufundi? No, no, mpaka wakaenda kwa viongozi sasa wa juu kabisa.
Eh. Yes.
Kwani alitoaje alikuwa nani?
Viongozi wa juu, unajua kuna yeye hayupo meneja.
Yeye meneja kuwepo wakati hadi inatolewa.
Unajua kuna meneja ya timu anakuwa na safari na timu nini mpango mzima pale na benchi la ufundi. Sasa viongozi wa juu wale namzungumzia CEO na viongozi sio wale viongozi majiant wenyewe wale. Wakasema bwana yeye sisi tumetoa kwa ajili ya timu.
Eh, wale top wale
Kwa nyinyi mtajuana
Wenyewe
wenyewe.
wenyewe kwa Kabidi noma sasa hivyo toka pale.
hapo patu.
Wale wachezaji wabidi wakaenda mpaka kwa mwalimu. Kocha mwingine unamjua kocha nani?
Eh, chicken man.
Kocha akasemaje bwana? Bwana hapa bwana, hela bwana. Mtajua wenyewe wachezaji mtafanyaje?
Ah ah.
Yaani unajua mtafanyaje?
Eh.
Basi kabidi wachezaji kufika mpaka pale ikavunjwa ile pesa. Ilivyovunjwa, unajua kama kawaida wachezaji bwana wakazidi wachezaji. Afu ile benchi la ufundi ikabidi washikishwe shikishwe, tunajua tena makofi makofi ya nyani.
Eh.
Unajua tena wakashikishwa makofi makofi ya nyani pale. Basi kumbe kwenye nafsi za benchi la ufundi kuna baadhi hawakuridhia. Sasa siku ya pili sasa ndo wanajiandaa sasa wachezaji waende mazoezini, simu inaingia kwa mchezaji wa kwanza. Halo, fulani, tunaomba upumzike leo usifanye mazoezi. Hajakaa vizuri, simu inaingia tena kwa mchezaji mwingine wa pili. Fulani, tunaomba upumzike leo usifanye mazoezi. Hajakaa sawa, inaingia kwa mchezaji wa tatu. Fulani, tunaomba upumzike leo usifanye mazoezi.
Mazoezi.
Wale ndio walikuwa kipaumbele kwenye kudai ile
Eh.
Sasa siku hiyo panapigwa na nani?
posho.
Sio?
Lakini si haki yao, ngoja.
Meneja.
Lakini si haki yao.
Angalia sasa hapo.
Meneja ni nani kwanza?
Ngoja.
Sasa meneja, sasa mwenyewe
Eh.
Jina bwana
ajijua hapa si kama mahakamani. Mwenyewe ajijua kusema meneja.
Ah.
Unaona bwana Ikapiga wakasimamishwa. Afu jana sasa wakatumia barua kwamba leo sasa waende Mzizima.
Eh.
Lakini hapo hapo kuna simu ya akapigiwa mtu na mtu kutoka nje. Yaani mchezaji kapigiwa simu na mtu kutoka nje. Yaani mtu hayupo kabisa katika timu.
Kutoka nje. Eh.
Ya bwana, nimesikia huenda mkasimamishwa, akashtuka.
Eh.
Huyu habari kazipataje? Sio bwana, za ndani kabisa ni
za ndani.
Eh.
huenda mkasema. Kwa saizi ninavyokuambia hapa.
Mm.
Wako za Mzizima huko. Wana kikao kizito. Kwa hiyo ukasikia barua kubwa limeandikwa hapa.
Eh.
Majiant kwamba watatu ma legend hao.
Watatu. Eh.
Ukasikia hao hapo kwenye naniliu.
Januari sio anaenda nani?
Kwenye lakini nikasema vipi?
Hivi ngoja. Eh.
Sasa mambo fanyeni basi. Unajua watu kama amwahitaji.
Mm.
Kama mwataki, msitafute sababu ndogo kama hizi.
Mm.
Portion yake ya mchezaji. Labda mimi nikupe faida moja.
Mm. Na tena ilikuwa ni ahadi hiyo.
Mimi nikupe faida moja ya Simba Sports Club.
Mm.
Simba Sports Club walikuwa bonus zao kwenye kila game ya Champions League dola 4,500 kwa kila mchezaji.
Mm. Kwa kila mchezaji. Wow.
Bei gani hiyo? Dola
Mzigo wa maana.
Mimi mpaka sasa hivi
4,500.
Mzigo wa maana.
nashangaa huo mzigo unaoambia ulioko mezani kwa watu wa Smart dola 10,000.
Sitakwambia. Sasa unajua kama hivi vichekesho. Simba mtu yani hiyo hela kwa Simba anachukua mtu mmoja dola 4,500 kila mchezaji Simba.
Eh, mtu mmoja. Eh.
Kuanzia ile mechi na Platinum. Umeona ile?
Eh, eh.
Kwanza ina Plateau wale kule kwa Nigeria na Platinum. Angalau na pia mahesabu chuo calculate hapo, pia mahesabu mpunga watu kwa mpunga mwingi. Nigeria.
Na Platinum wale. Group stage zile. Na mechi ya mwisho kabisa itakiwa kila kwa wale ambao wanaivaa kwa Simba wachukue milioni 30 mchezaji, yani kwa mchezaji mmoja mechi na Kaizer Chiefs.
Mmoja.
Sasa yani unajua unafanya hivyo wakati hilo bao la Mauya ulivyolicheza hilo, nadhani hata wakina kama Madaraka watakuwa wanatoa odenda.
Unajua hiyo Momo.
Wale Yanga walichukua 500 kutoka Ghalib.
Angalia mambo hayo.
Baada ya hili goli hili hapa.
500. Alafu hiyo mkule, umesikia? Hata walivyochukua ile mapinduzi ile mapinduzi walivyochukua.
Hili.
So walikula 99 kila mchezaji walikula 99.
Sasa ukiniambia watu wanapewa dola 10,000,
Unajua
Acha hii ya Bernard Morrison wachukua 300.
Wananchi.
Walivyochukua 300 wananchi hiyo zikatoka 10-10. Ndio Juma Abdul akaenda kuchukua ICT nyeupe.
Kigoma wamekosa 700.
Mpya.
Yanga wamekosa 700. Kigoma.
hizi posho hizi, si ndio maana nani huyu mchezaji wa South Africa, majina ya South Africa hapa Simba, wakati ule anaongezwa mkataba pale alivyokuwa bwana mimi nisha saini kule sile, akaambiwa bwana wewe, sisi posho tulizokwata kulipa kimataifa mshahara utakuwa huu hapa, posho tunazokulipa kimataifa
Oh, bwana huyu anaambia Ambo wewe unataka hela ya kusaini.
Hizi zilikuwa 500 hizi.
Posho milioni 11.
tunakulipa shilingi ngapi zile?
Something yani udambu udambu nimeweka nini. Kila mechi unalipwa hapo.
Masifuri mengi.
Masifuri kibao. Alafu unajua mechi ya mwisho hiyo iliyouzwa. Hiyo ilitokea kila mchezaji mmoja alivaa jezi Edo. Hii ina Kaizer Chiefs milioni 30. Kwa nini wanatueleza hilo Simba? Hebu angalia mfano hai. Simba ameingia nani group stage kachukua dola 550,000. Bilioni ngapi hiyo?
Nyingi.
Mzigo wa mama.
Ameingia robo finali kachukua dola 650,000. Bilioni ngapi hiyo?
Mzigo wa maana.
Takriban kama bilioni 3 hapo.
Alafu vile wanapewa hela na
Ukifika nusu finali Simba itakiwa achukue dola 850,000. Kwa hapo Simba angefunga kama bilioni 6 na something.
alafu
Hivyo ukitoa bilioni 2 kwa ajili ya wachezaji tu, kuna ubaya gani Edo?
kila hatua wanayosogea mdhamini wao naye kwa mujibu wa mkataba, mdhamini wa kifuani inabidi awape hela
Kuna kitu.
Mbona hivi, mbona vizuri?
milioni 100.
Alafu safari hii kumbukeni, nawakumbusha tu, safari hii msimu huu unaokuja ndio pesa zitamwagika sana.
Sasa wewe unakwenda tu kweli wewe ukatoa dola 10,000 timu Simba mpaka benchi la ufundi kweli. Hapo unakachukua ndoo kweli wewe.
Azam,
Hapo uende ukamfunge piramidi wewe kweli, ukamfunge piramidi wewe. Acha masiala yako wewe.
Azam, Azam. Hizi zilikuwa ni milioni 500 hizi hapa.
Kona nne kwa Yanga. Sekanaza kona fupi, TK Master anamwekea tena Deus Kaseke ka cross ndani ya Aishi Manula anaitoa Faisal Salum nakutana kizingiti, jaribu kuweka mkwaju. Yes! Yes! Zawadi Mauya anasema Simba tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na number 1 Rais Samia yuko hapa.
Hizo zilimwagika kama 500 hivi. 500 hivyo kama bonus kwa wachezaji tu baada ya kumuua mnyama. Sasa zilimwagika hizi hapa. Hii ni salamu kwa Azam.
Kona
Dickson Kazi anafanya kazi.
ya tano hiyo inajaribu kuweka ndani kule. Tadeo Lwanga, Lake Tanganyika ni nyekundu, Kigoma ni nyeupe. Software engineer Tadeo Lwanga anasema leka tutigite, yani acha tucheze, acha tung'are. Wishava Meneke mwenye hasira apasuke.
Haya yalikuwa ni mahela tu ambayo yalimwagika kwa upande wa Simba, wachezaji wao baada ya kushinda, na naamini kwamba kuna mzigo mkongwe, fanya udukuzi basi.
Tutafanya.
Najua kuna mzigo mkubwa sana ambao utamwagika pia weekend hii hapa kwa timu.
Kwa timu zote mbili.